Bana, by the way, kama nilivyokuambia mwanzo, tuko kwenye kijiji cha Lupunga kinachopatikana wapi huku Mlandizi.
Mandizi.
Hapa tuko kwenye moja kati ya nyumba ambazo Snake Boy imeigiziwa hapa. Nadhani nimepata nafasi ya kuiona kwa sababu nyewe ni wafuatiliaji wazuri sana. Tuko na Sara mrembo ambaye kwenye tamthilia ya Snake Boy anacheza kama Malkia. Tupiga naye story nyingi sana ambazo pengine ulikuwa unapenda kuzisikia. Yani ulikuwa unatamani tu uulize ulize nini? Sasa si leo tutamuuliza. So behind the camera yuko mwanangu sana kila siku as usual. Anafanya channel logo tuna shine SSB the graphics. Hii ni Manara TV. Mambo Sara.
Poa vipi?
Kama kaa.
Kama
Hivi ninavyokuona hivyo ndivyo ulivyo mpole hivyo?
inategemea tu na mazingira.
Inategemea nini? Mazingira gani?
Kama nimekuzoea au la.
Ah, kwa hiyo sisi hujatuzoea.
Mm.
Shwari lakini.
Shwari.
Una enjoy na mazingira ambayo unaishi hivi ukiwa kazini?
Yeah, ni mazingira mazuri.
Uzuri wake nini?
Asoma huku ni tofauti tu na mjini, hakuna fujo nyingi, hakuna nini, kumetulia yani.
Upo huku tangu lini wewe binafsi sasa?
Kama miezi 3 hivi.
Miezi 3. Kitu gani sasa unakimisi mjini ukiwa huku kwenye mazingira ya kazi?
Yeah. Sina nachomisi.
Ah, na maana boyfriend wako umekuja naye huku?
Sasa yani umesema kitu gani nachokimisi? Hatujaingia kwenye kumisi mahusiano, nimemisi yani vitu gani nilivyovimisi.
Eh, yani.
Sina nachokimisi kwa mjini kwa sasa hivi.
By the way, hongereni sana. Mnafanya kazi nzuri sana kwenye tamthilia zenu ambazo this time nadhani ni namba moja, sio? Zinafanya vizuri sana kwenye digital platform zenu ambazo mnaweka kazi zenu.
Asante.
Nataka tufahamu kidogo ulikutana vipi na Clam?
Clam tulikutana muda sana like mwaka uliopita mwishoni. Tulikutana nikiwa nafanya kazi sehemu nyingine, lakini finally tukaanza kufanya kazi mwaka huu mwezi wa kwanza.
Finally, kumbe umeanza na kufanya naye kazi mwezi wa kwanza.
Rasmi nimeweza kufanya naye kazi mwezi wa kwanza.
Hii ni kazi ngapi mnafanya na Clam mpaka sasa hivi?
Nyingi sana. Zipo nyingi sana.
Ni bosi wa aina gani?
Mwenye upendo, mkarimu, msikivu, mwenye kujali watu.
Umri wake mdogo. Kwa anakuwa na mambo yake naye sometimes.
Yeah. Ana mambo yake, lakini kija upande wa wasanii wake huwa pia anawajali wasanii wake.
Kitu gani hasa unaenjoy kufanya kazi hizi za sanaa?
Na enjoy vitu vingi kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda.
Okay. Uliwahi kusoma au?
Yeah.
Ulisomea?
Sijasomea sana but Ni kitu ambacho tulikuwa nakiwish kukifanya toka nikiwa mdogo. Like
Sawa, tuzungumzie Snake Boy, moja kati ya tamthilia ambayo inafanya vizuri this time around. Tunaona ulibarikiwa kuwa malkia kwenye ile tamthilia na unaitendea kazi. Before amjaanza kushoot hii tamthilia, ulikuwa ushawahi kupewa maybe introduction ina jinsi ambavyo unatakiwa wewe ucheze, ulisoma sana script na nini mpaka imefikia kipindi unafanya vizuri sana kwenye tamthilia?
hapana, sikupewa script before wala sikujua story inavyohitaji. Ila ni kwamba tulifika location, it was just like a surprise. Tukapewa script, kila mtu akapewa husika ambao anafaa, basi tukapewa tucheze.
Kuna some of stories mtaani na nini, wasanii sasa wenyewe waga wanasemaga ukipewa part kubwa ya kucheza waga kuna namna unaona wenzako kama "Ah, huyu nini mimi namzidi sana huyu. Kwanza mimi ni maarufu kuliko yeye." Hiyo kwako na wewe waga ipo?
Hapana, mimi napenda kumheshimu kila mtu hata kama ndo anaanza sasa hivi, kwa sababu na imani kama ameanza basi anaweza akafika anapohitaji kufika.
Watu wanapenda sana combination yako wewe na Mwakatobe. Mbona unacheka sana?
Hamna, amenifanyisha vitu ambavyo vina akili eh.
Kwa nini?
Hamna.
Nataka kujua jinsi gani ambavyo ulimzoea Mwakatobe mpaka sasa hivi imefika mkifanya kitu wow.
Kwanza na Mwakatobe ilikuwaga ni ngumu kipindi cha Big Boss na siara yake nini, lakini baadaye tulivyozidi kuzoeana tukaanza kuzidi kufanya kazi nzuri zaidi. Kwa hiyo tulizoea.
Mlizoea. Pia sini gani ngumu hasa umeipata kwenye Snake Boy? Yani ulikutana na ugumu ukasema ah, hivi mimi nitaweza kweli? Ilikuwa kitu gani?
Si ya kumkaba chief.
But hii ya juzi eh?
Yeah.
Kwa nini ilikuwa ngumu sana?
Yaani ni scene ambayo kabisa kabla ya kuicheza unajua kabisa mapokezi ya watu watakuwa ni mapokezi ambao wakiyapokea watakuchukulia katika namna fulani tofauti. Kwa sababu kabla ya hapo watu tayari walikuwa washanichukulia katika roho mbaya, kwamba hata wakiniona, "Eh, dada una roho mbaya, tukupende wewe na Mwakatobe." Sasa nikafikiria tena ninavyocheza kumuua chifu, kwamba namnyonga chifu na kadhalika, watazidi kunichukia mara mbili yake. Kwa hiyo ilikuwa si ngumu.
Unakumbuka scene hiyo umeirudia mara nyingi kuifanya?
Hey,
Au ilikuwa mara moja tu, take moja kiromba?
haikuwa mara nyingi but ilinichukua ugumu kidogo.
Sasa ulikuwa unahofia nini? Hiyo ya watu mtaani na nini?
Hamna spirit ya kunyonga, yani spirit ya kunyonga.
Sasa si unaigiza.
Ndio naigiza, lakini kuna ile roho ya kunyonga. Ni roho ngumu.
Mmefanya tamthilia nyingi pia na ambazo pia zimeenda viral, zimewatambulisha mpaka hapa mlipofika sasa mnafanya vizuri. Tamthilia gani hizi, tamthilia gani unahisi ulifanya vizuri sana?
Big Boss ya kwanza. Alafu ndio inafuata Snake Boy, Mwalimu wa Ovyo.
Kwa nini Big Boss imekuwa tamthilia ya kwanza?
Big Boss ni series ambayo ilikuwa series ambayo ilienda sana, alafu ni series ambayo ilinichukua muda kuizoea kutokana na kitu nilichohusika nilikuwa nacheza. Like ndio ilikuwa ni first time kucheza uchawi.
Ilikuwa for the first time. View ya mtaani ikoje? Mkikutana na watu sasa. Unajua Mwakatobe watu wengi wanahisi anachokiigiza labda ndo maisha ambayo anaishi. Hata wewe pia hivi karibuni kwenye series ya 12, 13, 14 kuna romba fulani hivi ambayo ulikuwa umeivaa. Yaani kuna romba fulani sasa umeanza kuivaa. Mtaani ikoje?
Mapokezi hapo kwamba ni mapokezi yale yale ya kawaida kwamba lazima hata ukiigiza sana uchawi watu wanazoea kwamba wamekuona kwenye uchawi basi wanaamini wewe ni mchawi. Kwa hiyo hata sasa hivi mimi mwenyewe watu wamenipokea kwamba wameniona kwenye uchawi kule, kwa hiyo wanaamini mimi ni mchawi, afu pia wananiamini mimi na roho mbaya.
Tuliambiwa hii ni ndo nyumba ambayo anaigizia Mwakatobe.
Yeah, ndo hapa kwa Ntiba.
Ndo hapa. Kwa Ntiba. Humu unaingia sana.
Unaweza ukaingia.
Hakuna watu. Si niambia ni nyumba ya watu wanaishi.
Wanaishi huku wenyewe wakiwepo, ila ukiwa kama unataka kushoot unaingia.
Haikukuogopesha wakati unafika kwenye hichi kijiji kupata picha halisi kwamba haya ni maisha ya mtu ambaye anaishi kabisa na familia yake?
Hapana, haikuniogopesha. Alafu by the way ni kitu ambacho nilitamani sana, kwa sababu nilikuwa natamani kubadilisha mazingira, kuona mazingira mapya, kuona nyumba kama hizi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilinivutia.
Kitu gani unakipenda sasa kutoka kwa Ntiba baba yako Mwakatobe?
Anavaa husika. Yaani kitu ambacho kinanifurahisha kwa Mwakatobe ni kuvaa husika, kujua kucheza kwenye role yake anayopewa.
Kitu kingine?
Hicho ni cha kwanza, I think ni hicho kikubwa. Hayo mengine ni hana akili.
Nasikia jamaa mpole sana kwenye maisha ya kawaida, ni hivyo ambavyo tunasikia.
Ana upole wake ila sio kwamba ndo mpole. Ila ana upole wake.
Ilishawahi kutokea sini gani wakati mnacheza, yani akafanya tofauti na ulivyotarajia, yani alikukwaza yani? Unajua kuna ile bahati mbaya labda mtu mpige kikofi cha uongo afu kaweka kweli. Ishaitokea mazingira kama kwenye sini yote?
Hapana, sijawahi kuwa disappointed.
Kitu gani uliwahi kufanya ukakata tamaa sasa kabisa ukasema this is too much, kwa hapa ilipofikia hii sana yenyewe mimi naacha kabisa, mimi sifanyi tena mambo?
Iliwahi kutokea kwamba niliwahi kufanya sanaa sehemu fulani. Alafu watu wakawa hawathamini kile kitu ambacho unakifanya. Wakawa kwamba wanakuchukulia kwamba ni watu ambao wanaweza kukuweza, hawezi kwamba kusema huyu hapa ni msanii wetu, tumpambanie like hivyo. Kwa hiyo kitu kilinikataga, nikasemaga siwezi kufanya sanaa tena. Yeah.
Snake Boy inaelekea mwishoni hapa, ipo katikati, kwa sababu nyewe ndio wahusika wenyewe. Watu wategemee nini zaidi kwenye Snake Boy?
Mimi kama mimi sijui. Ila tu itakuwa ni surprise kama itaendelea, itaishia hapa, but ni surprise. Wao tu wazidi kutazama, kuwa tayari, waweke mabando ya kutosha, vidole visiwaume, ndio kutap tap huko, basi.
Watu wanapenda sana kujifananisha na nyie Clam Vevo Gang. Naona watu wengi sana pia nao wanafanya na this time. Na kuna tamthilia unaweza ukaiona somewhere watu wanafanya. Ukaona kabisa mbona huu ni mhusika wa Sara afu yeye ameenda kurudia. Ukiona ile kitu kama ile kwa kuona jisikiaje?
Mimi sichukulii kama ni ubaya kwa sababu ni mtu ambaye anaonyesha Kama anaku appreciate kwa sababu
Anakupenda, anapenda unachokifanya.
anapenda unachokifanya. Kwa hiyo naye inabidi kuvaa role kama unaoivaa, kama ambao anachukua role ya Clam, anachukua role ya Mwakatobe. Kwa hiyo inatokea sometimes ni kama ushabiki au kutokana na ameona kazi fulani inaenda kwa akatamani kufanya kazi kama hiyo mradi iende.
Wewe unapenda kushindana na mtu yote?
Kushindana? Hapana, sipo katika maisha ya kushindana.
Kwenye kitu chochote?
Siwezi kushindana. Mimi najiamini mimi ni mimi, kwa hiyo siwezi kushindana na mtu yoyote.
Kwa hiyo ukiona rafiki yako labda mtu wako wa karibu au mtu yoyote unaona aji, yaani yeye maisha yake ni kujifanyisha na watu gani, kitu gani labda pengine huwa kinakujia taswira gani?
Namuona tu hana akili bado, labda akili yake haiko sawa.
Akili yake iko sawa. Huku ni wapi sasa?
Huko unaenda huko Mzega, sijui Mzega.
Hichi kijiji chote ushawahi kukitumia kwenye kufanyia shughuli zenu?
Sio chote. Maana ni pakubwa sana.
Ni pakubwa sana. Wewe mwisho wako kufika ni wapi?
Hapo pale huku.
Hapa, pale.
Huku.
Huku hujaifika kabisa.
Huko nishafika.
Huko. Uliigiza.
Tunaenda kushoot kule kwa chief.
Ah, nyumba ya chifu iko wapi?
Huko juu.
Ah, ni mbali lakini kutokea hapa.
Sio mbali kihivyo, ila ni ndani.
Sawa, kitu cha mwisho waambie mashabiki zako labda na mashabiki wa Clam Gang unaita. Tunawaambia nini sasa? Kwa sababu kero wao wanaoipata kwenu inachelewesha sana kutoa kazi. Hawapendi kabisa hicho kitu.
Kuhusu kuchelewesha kazi, sidhani kama ni kitu ambacho ni tabia ya kuendeleka, kwa sababu ni kitu ambacho kilichotokea katikati, kipindi ambacho shoot ni kipindi ambacho ni cha mvua. Kwa hiyo hatuwezi kushoot ikiwa kuna mvua. Like today tulikuwa tuna shoot tukaishia scene katikati kwa sababu ya mvua. Kwa hiyo tusubirie tu, watuvumilie kwa sababu ni hali ya hewa.
Hivi ulikuwa pale unacheza karata au ulikuwa unajiandaa kwenda, ulikuwa unajiandaa pale, ulikuwa unapaka makeup, ulikuwa unafanya nini?
Pale si nimepumzika.
Au ulikuwa unapumzika?
Wengine si nao wanaenda kushoot, sio scene yangu.
By the way, hapa sasa hivi unataka uende ukapumzike, unataka uende kule?
Ala sijui, naenda huku naenda huku sijui.
Sasa sema wewe, si tukusindikize.
Huku.
Nenda huko eh? Basi twende. Kitu gani hasa unakifurahia ukiona wenzio, waigizaji wenzenu, wenzako?
Kuwa nao tu karibu, ni wachangamfu basi. Kupiga story.
Kwa nini tu una mtoto?
Hapana.
Mbona umeniangalia?
Hamna bado, kwa sababu nimeshangaa kwa nini na mtoto. Sina mtoto.
Ah, nilitamani kujua kama una mtoto unammiss kiasi gani ukiwa huko.
Hapana, sina mtoto.
Ah, una mtoto.
Yeah, sina bado.
Okay, bana, by the way tuko na Clam Gang. Tumekuja kuangalia mazingira halisi ya jinsi ambavyo wanafanya tamthilia zao, na kama unavyoona hivyo sasa ndio wanajiandaa, kila mtu anaenda kuvaa uhusika wa kile kitu ambacho amepangiwa kufanya. Nilikuwa na Sara by the way, Malkia, kwenye tamthilia ya Snake Boy. So bado kuna watu wengi pia mtaendelea kuwasikia.